Sikia na hii unafiki wa Marekani. Marekani inaagiza madini ya uranium kutoka Urusi. Hii ina maana kwamba mbali na kwamba Marekani anamwekea vikwazo Urusi, lakini asilimia 16 ya madini ya uranium nchini Marekani yanatoka Urusi, na Marekani hajamwekea vikwazo Urusi katika madini ya uranium. Hii inamaanisha kwamba Marekani akiacha kuagiza madini ya uranium kutoka Urusi, ataingia hasara ya bilioni 1 dola za Marekani kila mwezi na viwanda vyake atafunga. Wazungu wana mambo sana. Umoja wa Ulaya wamekubaliana kutoa shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kusaidia Ukraine, lakini hapo hapo ndani ya mwezi huu pekee wametumia bilioni 38 kununua gesi kwa Mrusi kwa kipindi chote cha vita. Mataifa ya Ulaya yamenunua gesi na mafuta mno kuliko kipindi chochote kile katika historia. Katika mataifa makubwa ambayo hayajamwekea vikwazo Urusi ni matatu tu. India wamemvimbia Marekani, wao hawajamwekea vikwazo Urusi, maana mwaka huu pekee India imeingizia Urusi bilioni 35 kwenye mafuta peke yake ndani ya miezi mitatu tu. Katika hii dunia ukiungwa mkono na India, Marekani wa nini sasa? Ukiungwa mkono na China, Marekani wa nini tena? Itakumbukwa pia ya kwamba China ndiyo mnunuaji mkubwa wa silaha kutoka Urusi. Maarifa hayachagui umri. Kama elimu ni gharama, jaribu ujinga. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Shukrani kwa Baba yake Vita na historia ya dunia.
Sasa hivi ya Ukraine kama sio Marekani?
Asante.
Nani anayefadhili vita maeneo mengi Afrika duniani kote? Nani kwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya Iraq? Nani kwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya Syria? Nani kwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya Afghanistan? Nani alikuwa mfadhili mkubwa wa vita ambavyo sasa hivi inaendelea kati ya mgogoro kati ya Israeli na Iran? Nani alikuwa mfadhili mkubwa wa vita vya Lebanon? Nani alikuwa mfadhili mkubwa wa vita vya vita gani vile vya Yugoslavia, Kosovo? Ni nani? Nani anayechochea migogoro ya vita vingi duniani kama sio Marekani? Unakuja huku, oh, jamani nyie mna balance story, sina nini mwe mna balance story. Kwa nini mnazungumzia upande mmoja? Hatuzungumzii, tunakupa taarifa, feedback. Tunajaribu kukupa taarifa kuhusu Urusi, uifahamu Urusi kidogo. Tunajaribu kukuelewesha kidogo, uifahamu Urusi kidogo, sababu watu wengi hawafahamu Urusi. Hatuko upande wa Urusi, hatuko upande wa Marekani. Tunakupa feedback kuhusu Urusi kidogo, uifahamu ni nchi namna gani, imetoka wapi, wanaishije. Urusi umepiga marufuku kuna ushoga Urusi? Kuna ushoga Urusi? Sababu watu wafahamu, je, Urusi kuna ushoga? Ama je, Urusi kuna mashoga? Hakuna, si ndio? Haya, je, Marekani wapo hamna? Ulaya wapo hamna? Wapo wengi sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia Marekani ameathiri vipi Afrika. Marekani na washirika wake wamechangia sana katika kuporomoka kwa Afrika. Wamechangia sana katika vita vyenyewe kwa wenyewe kwa Afrika. Wamechangia sana kwa umaskini wa Afrika. Wamechangia sana kwa uwepo wa waasi leo wa Afrika. Wamechangia sana. Lakini mtu uelewi. Mtu umekaa huko, oh, nyie mnaandika story sana kuhusu Urusi. Tubalance story kuhusu nini? Wao wana balance. Wao si wange balance sasa. Wange balance uchumi wa Marekani na Afrika. If the problem was to balance the story, wani wao wameshindwa kubalance uchumi wa Marekani na Afrika, uchumi wa Ulaya na Afrika? Mbona mzungu ameshindwa kubalance? Mbona Afrika ni maskini sana kuliko Uingereza, kuliko Ujerumani, kuliko Belgiji? Mbona Afrika ni maskini sana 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 kuliko Marekani? Kama ni issue ni kubalance story, wao wamebalance uchumi wetu. Kwenye uchumi tuko sawa. Kwenye siasa kuna magaidi Marekani. Kama kuna magaidi Marekani, kuna magaidi Ulaya. Maana wao mna balance, nauliza tuwe tuna balance story sawa, kuna magaidi Marekani, kuna magaidi Ulaya, au kuna magaidi Urusi? Mbona magaidi wamejaa Afrika? Why is always about Africa? Aliyeweka magaidi Afrika ni nani? Aliyeweka magaidi Afrika ni nani? Sasa lazima tuongee, je, kuna magaidi Ulaya? Hakuna. Kuna magaidi Marekani? Hakuna. Kuna maskini Ulaya? Hakuna. Kuna maskini Afrika? Upo wa kutosha. Anayeongoza duniani si Anayesababisha umaskini wa Afrika, the poverty of Africa is political and economically motivated by the Western countries. Huoni uchungu Afrika inaangamia sababu ya umaskini? Huoni uchungu Afrika inateseka? Huoni uchungu hali Afrika ni mbaya? Huoni uchungu vita vyenyewe kwenye Afrika? Huoni uchungu leo uje uionee uchungu Ukraine? Uje uonee uchungu eti kwamba Ukraine na wawa mwe mna basi, so unamuonea uchungu mzungu. Hauonee uchungu Somalia. Mwafrika mwenzangu, uonee uchungu hapo Sudani. Huonee uchungu Kongo. Hauonee uchungu Sunani huko Eritrea. Hauonee uchungu huko Mali. Hauonee uchungu huko Chadi. Ukija kumuonea uchungu, hauonee uchungu hapo Mozambiki, majirani zetu hapo wanaoa kila siku na magaidi. Unamuonea uchungu mzungu kwamba eti mna basi story, vita vinauma, vita vinauma, vita vya Afrika vikumi. Wewe Mwafrika mwenzangu, unaweza vita vya Afrika vikumi? Maana watu wa Afrika mmekuwa vile mmevurugwa akili hivi. Mnaona ndio maana kuna baadhi ya viongozi wanafanya maombi, wanaombea Ukraine. Ukraine ana balozi ngapi Afrika? Ana balozi ngapi Afrika Ukraine? You must be crazy. Think about Africa. Think about your African lands. Because Africa is within us. Africa is within us. We are not Africans because we were born or we were born in Africa. We are Africans because Africa is born within us. So think about Africa, your own country, your motherlands. Umezaliwa hapa, unaishi hapa, utakufa hapa. Kwa kuwa hata mawazo, hata fikra zako basi zisimamie haki. Nasema hivi, biashara utumwa, biashara utumwa hakufadhili Mrusi. Nasema hivi, viongozi wetu wa Afrika wengi hakuwa Mrusi, hakuwa Mrusi. Nasema hivi, umaskini wa Afrika hujachangiwa na Urusi. Nasema hivi, makundi ya waasi ya Afrika hajaanzisha Mrusi. Nasema hivi, anayeongoza kwa usambazaji na uuzaji wa silaha duniani sio Mrusi. Nasema hivi, aliyesababisha hali ya Afrika ieleweke, anayeiba mali zetu sisi sio Mrusi. Kwa hiyo tunasimama pale ambapo tunataka tusimame. Tupo kwa ajili ya kukupa taarifa, feedback. Leo tuko kwa Urusi, kesho tuko kwa Marekani. Tupo kwa ajili ya kusimamia haki, kuzungumza juu ya haki. Hakuna anayependa vita viendelee, lakini kama wameamua kuingia vitani, maana watamaliza wao wenyewe. Kama wameamua kuingia vitani, watamaliza wao wenyewe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa wewe huku Afrika unabaki tu kuwa mpenzi mtazamaji, huna cha kulaumu, huna cha kuumia. Wanasema diplomasia inapokwama, diplomasia inapokwama, mazungumzo yanapokwama siku zote, mazungumzo yanapokwama siku zote, inafuata ni vita. Diplomasia imefeli, negotiations zimefeli, constitution imefeli, wakubwa na wakubwa wenye akili zao wamefeli. Mwisho wa siku wameamua kuingia vitani. Sasa utamlaumu Mpoki Buyah Kabina Mwandagasya, utamlaumu Mwakilembe, utamlaumu Shio. Kwani sisi ndio tumeanzisha vita? Wameanzisha vita wao wenyewe kwa sababu wameshindwa kuelewana wao wenyewe. Kwa njia pekee kama walivyosema, the resolution of today should not be solved by speeches and negotiation. The resolution of today must be solved by iron and blood. This kind of speech was given out by Otto von Bismarck. Kama wakati mwingine njia pekee ya kutatua changamoto zetu lazima tutumie nguvu, sio maneno maneno. Sasa wameamua wao kutumia nguvu. Tunahusika vipi kama Waafrika? Wewe Mwafrika huku unaumia nini? Kinachokuuma ni nini? Kwa sababu kama ni kuumia, unatakiwa uumie tangu zamani. Unatakiwa uumie mababu zako wameuawa vitani. Unatakiwa uumie wazee wako vita vya pili vya dunia waliuawa. Unatakiwa uumie wazee wako vita vya kwanza dunia waliuawa, vita ambavyo vya usu. Unatakiwa uumie kwamba watu weusi wamepigana vita kule Marekani waliuawa. Unatakiwa uumie watu weusi wamechukua utumwani. Unatakiwa uumie bara la Afrika linaibiwa, linanyonywa, linazidi kuwa maskini. Unatakiwa uumie siasa chafu za Afrika. Unatakiwa uumie kama Marekani na Ulaya wamelimbikiza madeni Afrika. Umia kuhusu Afrika. Umia kuhusu Afrika. Afrika ndio ikuume. Soma historia yako.
Wazee wako, mababu zetu walivyopitia mateso. Soma historia yako. Aliyesababisha mateso ni nani? Ni mzungu. Hala, Mpoki na chia, mna basi story na nani wewe? Nataka bwana story na nani? Asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana.